Fullshangwe TV, habari zaidi.
Kama mlivyoona tulivyohesabu kwa uwazi kabisa hapa mbele, ninyi wajumbe wote mkiwa mashuhuda, na ni rai yangu kwamba huko kwenye ngazi ya ubunge na udiwani mkafuata utaratibu huu huu wa uwazi na ukweli. Matokeo ni kama ifuatavyo. Wajumbe waliohudhuria ni 1822 na idadi ya kura zilizopigwa ni 1822. Hakuna kura iliyoharibika. Kwa hiyo kura halali ni 1822. Matokeo: kura za ndio ni 1822 ambayo ni 100% ya wajumbe wote. Kura za hapana hakuna. Naomba kuwasilisha, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mumenipa heshima kubwa, lakini na mimi nimebaki kuwa na deni kubwa kwenu na kwa Watanzania wote. Napenda niahidi kwenu na ninamwomba sana Mungu anijalie kura nilizozipata leo kamwe zisinipe kiburi. Kura nilizozipata leo zisinifanye nikajiona kwamba mimi ni muhimu sana. Kura nilizozipata leo iwe heshima kwa wana CCM na Watanzania wote. Kura nilizozipata leo zikanipe nguvu za kuwatumikia Watanzania, hasa wanyonge wanaohangaika na shida zao. Kura nilizozipata leo zikanifanye kuwahudumia Watanzania wote bila kubagua vyama vyao, bila kubagua dini zao na bila kubagua hata makabila yao na imani zao mbalimbali. Nasema ndugu zangu wajumbe, nimefurahi sana, na ndiyo maana nasema nimebaki na deni kubwa, na napenda niahidi sitawaangusha. Nasema sitawaangusha kwa sababu ya imani hii kubwa. Ndiyo maana nazungumza kwa unyenyekevu mkubwa. Hizi kura mlizonipa zikawe fundisho kwangu, lakini zikawe fundisho kwa wasaidizi wangu kwamba watakuwa na wajibu mkubwa wa kutenda yale matamanio ya Watanzania wote. Ikawakumbushe wale watakaochaguliwa kwamba wana wajibu mkubwa wa kuwatumikia Watanzania. Ninafahamu ndugu zangu wajumbe, mmenipa kura 100%, lakini kamwe msitoke hapa mkiamini kwamba tunakwenda kushinda kwa 100%. Ni lazima tukafanye kazi. Usifurahi kabla hujafika. Kwa hiyo ninawaomba sana wana CCM, tukafanye kazi. Wakati utakapofika wa kupiga kampeni, kila mmoja akafanye kampeni kwa nguvu zote.
Mheshimiwa Mwenyekiti, leo niko hapa na wajumbe wa mkutano mkuu. Naomba nanyi nikushukuruni kwa dhati kwa kunipokea, na nadhani utaratibu wa sasa unataka mnithibitishe. Kwa hivyo itapokuwa tayari basi nitaomba mfanye hivyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie.
Katika mchakato huu tulikuwa wagombea 32. Kwa hivyo ninao wenzangu wagombea 31 ambao tuko nao hapa. Tumekuwa marafiki kabisa kabisa, na wala asije akakwambieni mtu yoyote kwamba kuna ugomvi au uhasama kati yetu. Sisi ni marafiki. Wakati tunasailiwa kule Zanzibar na hapa tunakaa kwenye chumba kimoja tunazungumza. Kwa kweli tumekuwa karibu sana, na nataka nikuhakikishieni kwamba nimepata kauli yao, watashirikiana na mimi katika kuhakikisha kwamba chama chetu kinapata ushindi Zanzibar.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.